Baba, oh, wewe peke yako Baba wastahili. Asante Yesu. Peke yako Baba ni Mungu mkuu. Peke yako Baba ni Mungu mkuu, unayetushindia
Mke wangu na mwanangu,
peke yako Baba,
kama mnavyojua, mimi nilikuwa mcha Mungu, nilipenda na kumtii Mungu,
wewe ni
lakini mwanangu Steve, napenda ufahamu kuwa katika dunia hii kuna hekima bure.
Wewe mzee wa siku Baba, iwe Jehova, ninakuita Eligibo.
Ndiyo, na nimeshajiandaa nataka niondoke.
Vita, vita, vita. Kwa kweli lazima nikubali ulinifurahisha sana. Sikujua kwamba kijijini kuna mambo mazuri kama haya.
Usijali, mbona huo ni mwanzo tu, Vita mwenyewe bado hujamuona.
Ah? Ninashukuru sana. Ngoja basi nikupe nauli kidogo. Na nikupe nauli kidogo, alafu kama tulivyosema nyingine mimi nitakutumia. Sawa mama eh?
Haya.
Utanipa namba yako ya simu basi afu nikurushie. Sawa eh?
Haya, mi naona ni bora unipe ya kwako afu mimi nitakupigia.
Sawa. Haina shida.
Haya.
Sawa, namba yangu ni 0712 100 412.
Basi nitakupigia.
Utanipigia. Njoo basi uniage, naondoka sasa. Okay, asante.
Haya.
Kwaheri. Bye. Halo.
Halo dia, habari za uzima?
Niko salama.
Vipi, umeamkaje?
Salama tu. Nakumisi mke wangu.
Hata mimi pia. Vipi, umeshaondoka huko Bagamoyo?
Tena afadhali umeniamsha maana sasa hivi ndo naamka sasa nivae, nioge nivae, nielekee nyumbani.
Bwana, hebu fanya haraka uje, nimekumisi kweli.
Hata mke wangu mimi nimekumisi jana, mimi sijalala nikikuwaza wewe.
Eh? Asante, najua unanipenda sana.
Sana shaka ondoa bibie. Nakupenda sana.
Ukishafika Dar unifahamishe basi ili nije kukupokea.
Nitakufahamisha mara moja mamangu.
Bye baby, nakutakia safari njema.
Asante. Halo, vipi?
Bosi, ndio unaondoka?
Ndio nakwenda.
Karibu sana. Wasalimie na watoto nyumbani.
Nashukuru. Ndio, asante sana.
Wasalimie sana.
Sasa
Ehe. Ni yale malipo yetu kwanza.
yale malipo yetu hizi mimi nimezihesabu, hizi ni zile 75 zako ambazo umesema.
Sawa bosi. Tashukuru sana. Nashukuru sana bosi wangu.
Ngoja nikupe upate moja mbili.
Nashukuru bosi wangu. Karibu tena. Karibu sana mzee. Haya.
Asante sana. Saa taxi nitapata pale nje.
Teksi baba utapata. Teksi zipo eh. Karibu sana.
Leo alfajiri mgeni wangu alitoka hapa.
Ni kweli bosi alitoka leo alfajiri.
Ulihakikisha kwamba alifika salama?
Ah, ile ni papa ya mji. Haina shida kabisa. Ile ishafika nyumbani.
Hebu rudia ulichosema.
Nakwambia ile ni papa mji, inafahamika hapa mtaani kote. Ni mteja wetu wa siku zote hii.
Sikiza bwana. Mimi sitaki mzaa mzaa.
Hapana mzaa. Sasa mzee, nikufanyie mzaa gani wakati mimi ndo nakwambia ukweli?
Wewe unamfahamu yule?
Namfahamu vizuri sana.
Anaitwa nani?
Anaitwa Vita. Vita.
Lakini yeye aliniambia kwamba anaishi Bagamoyo vijijini.
Bosi wangu kwa kweli amekudanganya. Hiyo anakaa hapa pa Dar es Salaam. Na hiyo ndo tabia yake. Tunamfahamu vizuri. Mbona unasikitika tena? Ni nini tena ndugu yangu? Kuna nini bosi wangu? Hebu niambie tena tusaidie. Niambie bosi wangu, kuna nini? Naomba nikusaidie tu kama kuna kitu chochote.
Nilimwamini na maisha yangu.
Yetaji gani? Bosi, ulimwamini na maisha yako ukatembea bila kondomu. Pole sana bosi wangu. Ile ni papa ya mji, inafahamika hapa mtaani kote. Kabisa inafahamika.
Lakini na nyinyi ndio mnayesababisha mambo yote haya yatokee.
Hapana bosi, sisi tunasababishaje?
Hoteli kubwa kama hii, vitu kama hivi hamviweki vyumbani. Sasa mtu akizidiwa ndio yanatokea mambo kama haya.
Eh? Hapana, pole sana bosi wangu, pole.
Lakini hapana, mimi bado siamini.
Kama uamini,
Vita hawezi kunifanyia kitu kama hiki.
ngoja sasa. Ngoja nikuonyeshe.
Wewe mwanamke malaya sana wewe.
Pesa nini? Malaya ukimwona unamjua wewe.
Kwa nini unidanganya?
Nikudanganya nini? Akati ni kitu ambacho tumekutana basi tumekubaliana tumemalizana.
Hamu ya kukata ishi.
Wewe una mke wako wewe?
Tulia, tulia, kaa mbali na yeye.
Kata uone.
Tulia.
Kata.
Mwanamke.
Ngosi.
Wewe.
Ya nini?
Ngosi acha.
Ukome kunifuatilia.
Ngosi. Nakwambia acha.
Wewe.
Ngosi, ngosi acha.
Ndio.
Do you know me?
Umesikia mapolisi wanakuja.
Unifuate kutoka nyumbani kwao, unifuatilie mwenyewe.
Do you know me?
Kuzingua.
Do you know maeneo ya watu?
Mzee
Haya maeneo ya watu. Ngosi tafadhali. Tulia ni.
Hebu mwache.
Tulia, tulia. Ngosi.
Mwache.
Mzee katoka wapi huyu analeta laana hapa?
Wewe. Tena ukome unifuatilia.
Nitakufumua, nitakufumua wewe.
Mimi na tushamalizana zamani sana.
Nitakukanyaga.
Mapolisi wanakuja.
Tatoboa nundu hiyo.
Natafuta sana vijana kama nyie sasa hivi.
Wewe, twende Ngosi, mapolisi wanakuja, mapolisi.
Usijali. Habari za huko?
Mke wangu aliniambia kwamba ana hamu na mimi. Ana sijui nitafanyaje. Sijui nimwambie, lakini nikimwambia inaweza ikaleta matatizo makubwa sana.
Wewe unawaza nini?
Hamna.
Yaani nakuona huko sawa. Mimi najua tuko pamoja tu tunaangalia, kumbe mwenzangu haupo.
Hapana mke wangu. Naona ni uchovu wa safari.
Sasa uchovu ndio uwe unawaza kiasi hicho? Au una tatizo?
Sina tatizo lolote.
Kama una tatizo mimi ndio mkeo, mimi ndio rafiki yako, mimi ndio msiri wako. Kama una tatizo lolote wewe niambie. Haya, kama unaona uko sawa. Uko unajisikia uchovu sana, twende basi tukalale, maana mwenyewe nimekumisi. Twende basi tukalale. Sawa. Twende basi. Uchovu, uchovu, uchovu. Nini? Wewe si nilikwambia una tatizo wewe. Hebu pumzika. Unajisikiaje?
Moyo unaenda mbio.
Tulia basi.
Moyo unaenda mbio.
Pole. Ngoja basi nikuombee kidogo. Shika sasa hapo. Ee Mungu Baba, sisi ni wanao, tuko mbele zako.
Wewe ni Bwana wa mabwana uliyeketi pahala pa juu. Mwangalie mtoto wako huyu, muondoe katika mawazo haya aliyokuwa nayo, muondoe katika magonjwa, muondoe katika kila tatizo. Ajue kukuabudu kama alipokuwa akikuabudu hapo mwanzoni. Umtie nguvu Baba, umbariki, umpe afya njema, asiwe na wasiwasi wa jambo lolote wala kuwaza chochote. Wewe ni Mungu ambaye tunakuamini. Mpe afya njema, aendelee na kazi zake, akumbuke kukuabudu Baba kama alipokuwa akikuabudu hapo mwanzoni. Baba, tunakuomba.
Zablo. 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 Mambo.
Poa vipi?
Vipi? Mahesabu ya jana umekamilisha?
Hesabu zinaenda fresh, shamaliza. Naona leo umetokelezea.
Utani wako aje.
Umevunja kabati.
Kapita. Pita. Kaka Pita.
Peke yako Baba
Mheshimiwa. Vipi tena?
Vipi?
Meli ameita we, hata uitikii.
Nikapita nimekuita. Nilikuwa nakuuliza vipi? Umeshakamilisha orodha ya wateja ambao wanadaiwa na kampuni kufikia mwishoni mwa mwaka 2012?
Ni sawa.
Umesahau? Bosi Masumbuko anahitaji ripoti hiyo leo leo hii. Utasahauje?
Peter, una nini?
Hivi hujui kwamba hayo hiyo ripoti inahitajika leo asubuhi?
Nafahamu nilipitiwa kidogo. Hebu subiri. Naikamilisha sasa hivi. Basi sijachanganyikiwa mama. Subiri kidogo.
Peter, una matatizo gani?
Hamna tatizo lolote.
Hapana. Peter, uko sawa. Tumekuwa wote hapo ofisini. Hii hali haijawahi kutokea. Kuna kitu tu.
Labda yale tu ya maisha, unajua maisha kila siku yanabadilika.
Peter namjua mimi, sio wewe. Peter, toka ulivyorudi Bagamoyo umebadilika. Unaonekana mtu mwenye mawazo. Nini tatizo hasa?
Unajua ndugu yangu, mambo yanabadilika kila siku, lakini hamna tatizo lolote.
Peter, sisi ni kama familia hapa. Tuko kwenye hii ofisi miaka mingi sana. Kwa hiyo tunapoona mabadiliko lazima tujaje. Hebu niambie tatizo ni nini haswa?
Hakuna tatizo lolote.
Peter, mficha malazi. Oh.
Shaka ondoa.
Sawa.
Usijali. Shaka ondoa.
Haya, lakini kumbuka ripoti ya bosi inahitajika.
Hayo uliyowaeleza ndio changamoto ya upinzani wa biashara ya watu kama sisi tunaofanya. Kikubwa juhudi zetu ndo zitatufanya tuzidi kuboresha shughuli zetu na tuweze kuwa bora zaidi ya makampuni mengine. Maria, hebu nielekeze wewe ulipofikia.
Okay, bosi. Kwa upande wangu nimeshakamilisha ripoti zote za mauzo zikiwemo gharama za uendeshaji na nimeshakabidhi Zablo na Peter.
Okay. Zabron.
Kwangu binafsi bosi, kwa pesa ambayo nimepokea mpaka sasa hivi kwa mwaka huu ni milioni 520 na matumizi kama ifuatavyo.
Okay, sawa, sawa. Hiyo tutazidi. Peter. Na umefikia wapi? Peter. Nipe ripoti yako.
Zamani hizi karatasi sio za
Sio zenyewe umekosea kubeba au unashindwa kusoma hapo ulichokiandika na umeandika wewe mwenyewe? Ni ripoti yako. Nadhani nimechukua ambazo sizo. Peter, uko sawa sawa kweli wewe? Si sawa. Toka tumekuja hapa kwenye kikao, yaani mimi nifikiri wewe ndio utaongea vitu ambavyo ningevielewa na kuvipenda zaidi. Umejinamia, uko bize na ripoti yako alafu nasema sio zenyewe. Samani boss, samani kwa lipi? Nataka nijue maendeleo yako na mipango yako ya kazi kwa ujumla.
Maana hizi nilizochukua ni zingine zenyewe ziko.
Zingine ni zipi? I say, hivi ni kweli utaratibu wetu wa kazi unakwenda hivi? Hii si sawa I say. Maria, hichi kikao inabidi tuahirishe. Next time naomba uwe careful, I say. Be care. Ujue kuna vitu sivielewi kwako. Naomba niwatakie siku njema. Nendeni. Sawa basi. It's okay. Pande hiyo ripoti bwana.
Steve, nyumbani kwako kuna matatizo gani?
Yaani sijui niite matatizo, sijui niite nini, yaani hata sielewi.
Kuna nini tena?
Kubwa zaidi ni kuhusu Peter, mume wangu.
Pita na nini tena?
Peter amebadilika sana.
Pita huyu huyu namfahamu mimi.
Peter huyu unaifahamu wewe, amenibadilikia siku hizi haeleweki.
Tangu lini?
Tangu alipotokea safari naona ndo hali hii imejitokeza mpaka sasa hivi hata simuelewi.
Angalau mmeo asije akawa anawaza kila wakati mwanamke mwingine.
Mimi wala sifikiri hilo. Sifikiri hilo kabisa kwa sababu mume wangu tangu tuoane hajawahi kutoka nje ya ndoa hata mara moja.
Wewe sema hivyo tu, kumbuka kuwa kuna mara ya kwanza.
Mimi silifikiri hilo kwa sababu mume wangu mimi namuamini sana.
Mpendwa, usipende kuamini sana wanaume. Wanaume sasa hivi wamebadilika sana.
Lakini mimi kuna kitu kingine ambacho nakifikiria.
Kitu gani?
Mimi naona Roho wa Mungu ananituma kabisa kama niende kwa mchungaji, niende nikamuelezea ya matatizo yangu ili mchungaji aniambie cha kufanya.
Bora mpendwa. Tena na mimi nitaka nikushauri kitu kama hicho. Uende ukamwone mchungaji. Mchungaji atakusaidia sana. Alafu kitu kingine Mama Steve, kuwa mwangalifu sana. Kuwa makini, unatakiwa usali sana. Muombe Mungu akusaidie. Uko wakati mgumu sana. Pole rafiki yangu mpendwa.
Nashukuru kwa kunitia moyo, Mungu akubariki mpendwa.
Amina.
Ngoja tumalizie basi hapa. Nikitoka hapa tu cha kwanza twende kwa mchungaji.
Sijui nikusindikize. Unaonaje?
Vyovyote itakavyokuwa.
Haya, tumalizie basi.
Basi ndugu zangu katika Kristo Yesu, kama nilivyokwisha kuwaelezeni habari za mafundisho ya Mungu, ya kuwa kila andiko lenye pumzi lafaa kwa mafundisho. Hivyo basi enendeni mkamtumikie Mungu kwa amani, mkiwa na furaha na upendo. Bwana apewe sifa.
Peke yako Baba ni Mungu, peke yako Baba ni Mungu, unayetushindia Baba,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
peke yako Baba ni Mungu.
Habari za uzima mchungaji.
Ni nzuri sana mtumishi.
Leo nimekuja na ujio tofauti kidogo. Na matatizo kidogo kifamilia. Ni kwa ajili ya mume wangu Peter. Alisafiri sasa, tangu amerudi safari namuona hayuko sawa. Nafikiri kuna kitu ambacho anacho ila hawezi kuniambia mimi. Kwa hiyo nimekuja kwako ili unisaidie.
Peter, mtumishi ninayehudumu naye. Ni kweli kabisa Peter nimehudumu naye sehemu mbalimbali.
Ni Kweli mchungaji, lakini kwa sasa Peter amebadilika sana, yani haeleweki. Kiasi kwamba hata nikimwambia tusali hayuko tayari. Nikimwambia twende kanisani Peter hayuko tayari. Tangu amerudi hiyo safari, yani haeleweki. Sijui kwa nini.
Toka ametoka safari, nilipoonana naye kule mjini, hakuonekana mtu mwenye furaha kabisa.
Kweli. Ndio yuko hivyo sasa hivi.
Na hii nikafikiri ni kwa sababu ya kuchoka. Lakini hali kadhalika nilikuwa nafikiri namna gani ya kukuona, lakini kumbe Roho Mtakatifu amefikisha ujumbe kwako, kwa sababu kila anayekaribia nyumba ya Bwana hawezi kutoka bure. Na siku tatu zilizopita nyuma, nikiwa katika usingizi mzito sana, Roho wa Mungu alinionyesha maono juu ya Peter.
Na kuhusu nini tena mchungaji?
Kwa macho yangu nilimwona Peter akiwa anazama majini, huku anapiga kelele sana za kuomba msaada kwako, na kwa kasi ya ajabu sana na nguvu ndipo ulipokimbia na kumpa mkono Peter ili uweze kumwokoa. Lakini Peter akanyosha mkono wake na kukamata mkono wako ambao umempa ili umuokoe. Cha ajabu, akauvuta kwa kasi na ninyi nyote mkadumbukia katika maji. Kwa kweli maono haya ni mazito sana na yanaonyesha kipindi kigumu sana ambacho Peter na familia yake atakipitia. Ni kipindi kigumu sana, lakini neno la Mungu linasema, jipeni moyo, jipeni moyo, iweni na moyo mkuu. Peter, hatuna jinsi ya kumwokoa Peter isipokuwa kumleta mikononi mwa Bwana, na hiyo ndio njia pekee ya kuweza kumsaidia Peter. Mimi nafikiri hatuna sababu ya kusubiri. Hii vita ni kali sana, inatupasa twende mbele za Mungu sote kwa pamoja. Hivyo kwa pamoja tuunganishe nguvu zetu ili tuweze kumleta Peter katika mikono ya Bwana. Na katika kuomba huku tuombe huku tukiamini katika roho, katika roho na kweli. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, pokea sifa na utukufu Bwana. Ni kweli kabisa Mungu, tumezaliwa katika tumbo la mwanamke huku tukiwa na dhambi, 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 dhambi nzito sana. Lakini Bwana, hii haitoshi sisi kukaa mbali nawe. Tumekuja mbele zako e Bwana kwa ajili ya kumleta mtumishi wako Peter mikononi mwako. Yesu Kristo, nyosha mkono wako kwa ajili ya mtumishi wako Peter. Nyosha mkono wako mwokoe Peter katika dimbwi analozama. E Bwana, Ninaenda kinyume na kila nguvu za giza, roho ya mauti, kamba za mauti na kuzimu, tunazikata na kuziondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na tukuzo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu yako ya pekee iliyomwagika pale msalabani iende na kumwokoa Peter katika dimbwi analozama, e Bwana, yeye na familia yake, huku ukileta furaha, upendo na amani. Tunaamini yote haya yanakwenda kutendeka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea sifa na utukufu Bwana. Amen.
Amina.
Hebu niambie nini kinaendelea?
Hakuna tatizo kubwa lolote, ila nimeona ni vyema nikujulishe kwa sababu wewe ndiyo mke wake. Wakati tumempokea mumeo akiwa amepoteza fahamu, tuliamua kumpima ili kuangalia kama ana jeraha lolote ndani ya mwili wake. Tulimpima na tukagundua hana jeraha lolote.
Sasa mbona yuko katika hali kama ile? Tatizo ni nini?
Sisi kama madaktari tukachukua tahadhari ya kupima zaidi ili kuweza kujua labda kama amevujiwa damu au ana jeraha lolote ndani ya mwili wake, lakini pia yuko salama. Ndipo tukaamua kuchukua vipimo vya damu yake na baadhi ya vipimo tukagundua kuwa ana tatizo kidogo.
Tatizo gani sasa dokta? Mbona mimi sikuelewi?
Usijali mamangu, siku hizi dawa zipo na maisha yanaendelea kama kawaida.
Mimi dokta sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Mume wako tumegundua katika damu yake kuwa ameambukizwa, ana maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Eh? Dokta unasemaje? Sikuelewi.
Sikiliza.
Yaani dokta hapana. Hapana.
Sikiliza mama.
Kitu kama hicho hakiwezekani dokta. Mimi wangu namjua vizuri.
Hili si tatizo kubwa. Na kupata maambukizi ya ukimwi si kwamba ndio mwisho wa maisha. Bado mnaweza mkaishi na mkaendeleza familia kama ilivyo.
Mungu wangu we.
Tulia mama. Wala usipanic, tulia. Mtu aliyepima ukimwi ndio maana huwa tunashauri arudie kupima baada ya miezi 3 ili kuweza kupata uthibitisho. Karibuni. Habari zenu. Kabla sijaanza, ningependa kujua mna mahusiano gani?
Ya dokta, kweli huyu ni mchumba wangu, tunaenda siku nyingi. Sasa tukakaa chini tukaamua kupima.
Sawa. Na ningependa majibu yenu myapokeeje? Je, uyapokee kaka au tumuite mama aje ayapokee peke yake?
Tutapokea wote kwa pamoja.
Sawa. Baada ya kufanya uchunguzi, tulichogundua kwamba mama wewe ni positive na kaka pia ni positive.
Dokta, umechanganya majibu.
Dokta,
Hayo majibu sio ya kwangu.
Haya ni majibu yenu. Ni vizuri mkakaa na kusikiliza ushauri ambao ningependa kuwapatia.
No, dokta. Ishia hapo hapo. Nitasikiliza. Utanieleza.
Hebu naomba mnisikilize.
Dokta, naomba uniache.
fanya nini?
Wewe ugonjwa umepata wapi?
Hebu naomba mnisikilize.
Mimi no, dokta, siwezi kukusikiliza. Umeelewa? Na wewe sikiliza, njoo hapa nakwambia utanieleza. Utanieleza. Wewe ulikuwa unapita wapi? Dokta, naomba hayakuhusu.
Jamani, samahani.
Naomba uniache. Umeelewa eh?
Sikiliza dada. Hapa kuna wagonjwa. So haifai kupiga kelele namna hiyo.
No, no, no. Wewe. Naomba unieleze. Ulikuwa unazunguka wapi?
Wangu na kumshukuru Mungu wangu. Haya yote ni Mungu aliyekuepushia mwanangu. Huna makosa, huna dhambi. Eh? Na kama kweli mwanangu unavyozungumza kwamba hujakutana naye, basi nina uhakika kabisa kwamba mwanangu huna. Hilo ni swala la kumshukuru Mungu. Huna haja ya mwanangu ya kuwa na huzuni namna hiyo. Unachotakiwa mwanangu, uwe na furaha tu tele. Haya yote ni mapenzi ya Mungu kukuokoa katika janga hilo. Naomba mwanangu wala usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Usihuzunike mama.
Baba. Kwani vipi hapa kuna nini?
Ah, si yule mwana haramu yule, eh? Na malaya wake kangaika zake huko atakuja kumwambukiza mwanangu maradhi kijinga.
Huyu dadangu Frida.
Eh?
Nani huyo tena?
Sipita mume wake.
Ah, hey. Yaani kazunguka huko Mwananyamala huko. Kaenda katoka kaenda Buguruni kwa Mnyamani huko. Kaona watoshi.
Ni mtu tu mwenye tamaa, ndio maana kwamba mpumbavu na mjinga hana akili. Sasa sijui, labda pengine ndio mara ya kwanza nanusa jasho la wanawake.
Lakini baba, mimi nilivyokuwa ndani nimesikia kama unasema namshukuru sana Mwenyezi Mungu, sijui unashukuru. Unashukuru kwa lipi sasa?
Baba, ninachomshukuru Mungu ameepusha janga hilo. Baada ya kutoka safari zake kurudi pale, kwa kweli hajakutana na dada yako. Hilo mimi ndo nashukuru Mungu na ninaamini kabisa kwamba hana.
Sawa. Lakini sasa huna haja kumuita mwanaharamu. Haupaswi kumtukana. Kumbuka yule ni mkweo, tena kwa upande mwingine ni mwanao pia. Sasa inakuwaje usimtukane hivyo babangu?
Mimi siwezi kuwa na mkwe mpumbavu mwana haramu kama yule. Sina toto pumbavu kama lile, jinga jinga kama lile.
Usimtukane baba. Usimtukane. Una yani sioni kama ni muda mzuri wa kumtukana.
Ona mwanangu mpumbavu, mwana haramu mjinga kama yule bana.
Utabisha nini? Utabisha nini wakati tayari?
Umeelewa? Siwezi kuwa namna hiyo. Wewe fikiria mtu kaoa, nimemuozesha toto zuri kama hili, bado mtu utakuwa na tamaa kutoka nje. Wewe ni binadamu kweli? Sikiliza ninachokwambia mwanangu. Mimi ndiye babako mdogo. Naomba kuanzia sasa hakuna ndoa. Kilichokuwepo hapa endelea kukaa hapa na yeye kwake. Kila mtu atalea mwanao.
Baba usifanye hivyo. Lakini baba, kwa nini unakuwa hauna moyo, ule moyo wa huruma? Baba wewe mpaka sasa hivi ulivyo ni mtu mzima wewe. Makosa mengi sana umepita na umesamehewa. Kwa nini hili tatizo dogo usijaribu kulisamehe?
Kaa chini pumbavu wewe.
Baba mimi sawa, mimi nakaa, lakini mimi najaribu kuweka mambo sawa babangu.
Kaa chini bwana. Wewe. Hili swala la kuambukizana ugonjwa mimi sina msamaha.
Unachokifanya sicho.
Kwa hiyo unachotaka kwamba dada yako aende kafe. Sio unachotaka wewe?
Lakini si ndio mapenzi yenyewe alivyo baba?
Lakini baba mdogo, mimi ningeona kama vile tungemshirikisha na baba mchungaji.
Mchungaji ndio babako. Mimi ndiye babako, nitoka tumbo moja na babako mzazi. Kakaangu mimi anafariki kaniachia nyinyi watunzi watoto. Nasema sitaki kusikia swala hilo.
Baba, maamuzi unayochukua sio.
Wewe, hebu toka na mabango yako.
Utakuwa unakosea sana.
Toka na mabango yako, sitaki kukuona hapa. Na ndio maana wewe.
Sawa, mimi natoka. Sawa, mimi natoka na mabangi yangu, lakini baba sio kwa sababu ni baba basi kile unachoamua wewe ni sawa.
Toka bwana. Unielewe, unielewe. Basi, na ndio maana wewe hata shuleni kwako unafanya vibaya. Kila muhula linakuwa la mwisho hili. Na siku zote ndio linakuwa la mwisho kufunga mlango wa darasa. Hili hapa haina hata akili. Nimesema mimi ndio babako mdogo. Ole wako mwanangu uguse kwa Peter. Umeelewa? Sitaki kusikia kwamba umegusa kwa Peter. Basi. Mimi naenda.
Karibu.
Frida, sioni haja ya kulia wakati we ni mzima tayari. Eh?
Nanieti. Lakini yule ni mume wangu.
Ndiyo, mshukuru Mungu akukuambukiza hilo gonjwa lake.
Lakini tulikuwa na kiapo cha kanisani kama tutaishi vizuri, tutaishi salama kwenye ndoa yenye upendo, kwenye ndoa yenye uaminifu. Ona sasa, hata familia yangu zitakuwa imeshasambaratika.
Pole rafiki yangu, najua mama anaumwa sana. Pole Frida, jikaze basi.
Nimekukosea sana. Naomba utafute nafasi katika moyo wako ya kunisamehe.
Yaani nikusamee kwa haya matendo uliyofanya na huyo malaya wako, si ndio?
Naomba usinihukumu. Tukae chini tuzungumze. Ninakwambia ukweli, sijawahi kutenda jambo kama hili maishani mwangu.
Na nataka uniambie ukweli mtupu. Huyo malaya umempata wapi? Lini? Anaitwa nani? Nataka uniambie ukweli mtupu.
Ni wakati natokea safarini Bagamoyo ndipo nilipokutana naye. Alinilaghai kwa maneno yake, nilivutiwa kwa muonekano wake,
Kwa hiyo unataka kuniambia nini?
nami nikaangukia mtegoni mikononi mwake. Yote mengine utafahamu.
Mimi siwezi kurudi nyuma. Siwezi kukusamehe kwa sababu wewe umesaliti ndoa, umesaliti kiapo tulichowapa kanisani, umeisaliti familia na hatimaye umeleta ukimwi nyumbani. Mimi nitakusamehe vipi?
Mama, ninakuapia kwa jina la Yesu. Nilikutana naye mara moja tu. Alafu mama anaitwa Vita na anapatikana Sofa ni bar iliyoko Kijitonyama.
Nataka uniambie ukweli wa kila kitu. Umesema binti anaitwa nani?
Anaitwa Vita, iko Kijitonyama, inaitwa Sofa.
Na hiyo bai iko wapi?
Mama, sisi ni wazazi, kukosa ni sehemu ya maisha, lakini pia kumbuka tuna mtoto.
We tena ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Sitaki kukuelewa na sitakuelewa.
Frida, mama, ni dhambi gani ambayo haipaswi kusamehewa? Kama Mwenyezi Mungu angelihesabu makosa na mapungufu yetu, ni nani angalisimama? Naomba unisamehe.
Nafikiri umenielewa.
Hebu nisikilize.
Nimeshakwambia.
Mimi na wewe tumetoka mbali sana, tumevumiliana mambo mengi, hata wakati wa mitihani migumu ya maisha. Sijawahi kukukosea mimi, hii ni mara ya kwanza.
Sasa unaona hii ni mara ya kwanza na bado umeleta ukimwi nyumbani.
Mama, angalia mumeo anavyoteseka. Watu wananicheka, wananidharau, wananikebei. Frida, mama watoto wangu, usiniache nikiangamia mimi.
Hivi wewe uliyofanya unaona madogo. Sasa baki kaa na malaya wako.
Frida! Mama Steve!
Oh, mke wangu Frida, Frida. Frida,
Steve.
Nimesikia wote mlikuwa mnaongea. Kwa hiyo wewe baba umeamua kutusaliti sisi familia yako, sio?
Steve, wewe bado ni kijana mdogo sana, hupaswi kusikia mambo kama hayo.
Lakini baba, umeamua kutusaliti sisi familia yako. Kwa nini umefanya hivi baba?
Sikiliza mwanangu, mimi na mama yako tutamaliza. Naomba tulia.
Yaani baba, hata dakika hii mimi sitaki tena kukuita wewe baba kwa haya yote uliotufanyia.
Tulia. Steve,
Na bila hivyo kama msingeenda huko sijui wapi, mama asingejua. Kwa hiyo ungemuua tena mamangu. Na angekuja ungeniua na mimi vile vile.
usipige huko. Njoo chini. Njoo.
Baba niache. Kwa sababu wewe umeamua kutusaliti sisi. Kwa hiyo na mama asingejua ungemuua mama. Ungemuua mama.
Nitayamaliza na mama yako, hebu kaa chini mtoto wangu.
Utamaliza nini? Mimi nishasikia, niache.
Oh, Kiara Yahweh. Oh, Kiara Gwamaka. Hey. Ah, hey. Kwa pendo lako Yawe nina amani ya kweli, kwa hekima yako Jehova ni ushindi,